Leo nina kichwa kidogo katika mwelekeo ule ule wa kutumia fursa ambazo Mungu anakupa kukusaidia kiuchumi, kiroho na kimwili ili uweze kuwasaidia wengine. Kichwa kidogo kinasema jikubali kwa kuwa Mungu anakukubali. Jikubali kwa kuwa Mungu anakukubali. Jikubali kwa kuwa Mungu anakukubali. Na tutaendelea kidogo na tutaona mambo kadhaa. Kuna watu wengi Mungu amewapa mambo makubwa ya kufanya, lakini wameshindwa kufanya kwa sababu hawajikubali. Na tunataka tushughulike na hicho kifungo ili baada ya hapo hatua nyingine iongezeke ya kukua kiroho, kiuchumi na hata ustawi wa mwili. Kuna kitu wanaita, wenzetu wanaita self esteem. Maana yake ndani yako unajiona kwamba mimi si chochote. Yaani Mungu anapokutazama anaona mtu aliyeumbwa kwa sura yake. Anaona mtu ambaye amewekewa vitu vingi vya thamani ambavyo Mungu anasubiri aone namna ambavyo utafanya na kuonyesha vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Lakini anaposubiri anaona hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtini ambao uliwekwa ili uzae, na ule mtini ndani yake uliwekewa uwezo wa kuzaa, lakini Yesu alipouangalia akakuta hauzai, akasikitika. Kwa bahati mbaya akauambia, tangu leo usitoe tena kitu. Maana yake kama anaambiwa asitoe tena kitu, maana yake ulikuwa na kitu. Mimi sijui kama huu mtini na wenyewe ulinyanyapaliwa ukaamua kutokuzaa au ilikuwa namna gani, sielewi sana. Lakini kuna watu ambao sio tu, yani kila mtu amepewa jambo kubwa ndani yake, na lile jambo kubwa litaonekana tu utakapoanza kulifanyia kazi. Hakuna mtu ambaye yuko kama debe tupu, hayupo. Ndoo yenye maji haiwezi ikawa msaada kwa watu wenye kiu kama watu hawajachota maji kwenye ile ndoo, na ile ndoo ikaruhusu mfuniko uondoke ili maji yachotwe. Saa zingine watu wana kiu, lakini umekaa kama ndoo ambayo haina yeyote anayefahamu maji yanachotwaje. Umebeba vitu, lakini mara nyingine huna maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Kuna mtu mmoja alisema hivi, naomba nimnukuu alafu nitanukuu Biblia. Alisema, no one can make you inferior without your consent. Hakuna mtu anaweza kukufanya wewe kuwa mnyonge bila wewe kukubali kuwa mnyonge. Hakuna mtu anaweza kukufanya wewe kuwa duni bila wewe kukubali kuwa duni. Niliwaeleza habari ya yule mtu ambaye akiwa darasani aliambiwa wewe ni black monkey, wewe ni nyani mweusi. Ndani yake akasema, wewe unasema mimi ni nyani, lakini mimi najua sio nyani. Niko hapa kusoma, mimi ni mwanadamu kama wewe, tunatofautiana rangi, lakini nina akili na inawezekana za kwangu zinazidi za kwako. Ukikuta mtu amenyong'onyea kwa sababu ya maneno ya watu, yaani yeye hayuko hivyo watu wanavyosema, lakini yale maneno yakamfanya anyong'onyee, maana yake amechagua kunyong'onyea. Una uwezo wa kuchagua kutokunyong'onyea. Hakuna mtu anaweza akakufanya kuwa mnyonge mpaka wewe mwenyewe ukubali kuwa mnyonge. Ndio maneno ya huyu mtu ambayo nimeanukuu. Kuna watu wengi wamejikataa baada ya kukataliwa. Kuna watu wengi Mungu ameweka vitu ndani yao ili wafanye mbele ya watu na ili wafanye viwe dhahiri kwa watu wote, Lakini baada ya kuona kwamba kuna upinzani, na wao wakaanza kujipinga. Hakuna mtu anayeweza kukupinga akakushinda mpaka pale wewe mwenyewe utakapoamua kwamba mimi sasa nishindwe. Watu waliofanikiwa kufanya mambo makubwa ni wale waliojikubali hata baada ya kukataliwa. Ni wale waliojikubali hata baada ya kuambiwa wewe hufai, wewe huwezi. Nakumbuka profesa wangu mmoja, niliwahi kuambia wakati fulani, inawezekana hamkumbuki. Profesa wangu mmoja wa Makumira, yeye ni Mswedish, mtu wa Sweden. Aliwahi kutushuhudia wakati anatutia moyo kwamba masomo yanawezekana wakati tuko Makumira. Akawa anatuambia siku moja siisahau. Yeye yani hasahau hiyo siku. Anasema akiwa darasani akakosea jibu la swali fulani. Alipokosea profesa akasema, sijawahi kusikia jibu la kipumbavu kama hilo tangu nimeanza kufundisha. I had never had such a stupid answer. Profesa anamwambia mwanafunzi, sijawahi kusikia swali la kipuzi kama ulivyojibu leo. Yule jamaa alikuwa na akili, ni kwamba tu siku hiyo aliamka vibaya. Yule jamaa akasema ndani yake akakataa hicho kitu. Akasema, mimi pamoja na kwamba leo nimejibu kipumbavu, mimi sio mpumbavu. Profesa anamwambia, sijawahi kusikia mtu akijibu swali jibu kipuzi namna hiyo. Ingetosha jamaa aseme kama ni hivyo, darasa la huyu mtu sitaki tena. Lakini huyu mtu ndani yake akasema, mimi nimekuja hapa kwa sababu sijui, na kukosea mara moja haimaanishi kwamba ndio nashindwa kusoma, kwamba mimi ni mpuzi, kwamba mimi sijui chochote. Anasema niliendelea na leo mimi ni profesa. Na akawa anatuambia kama mimi niliambiwa hivyo, mimi leo ni profesa ninawafundisha nyinyi hapa wote mna akili kunizidi. Alikuwa anatuambia hivyo kwenye darasa letu la bachelor, la shahada ya kwanza. Akawa anatuambia kama mimi niliambiwa hivyo, leo ni profesa ninawafundisha. Alikuwa anaitwa Profesa Nolin, mtu wa Sweden. Nyinyi ninaowafundisha wote mnaweza kufika nilikofika na mkazidi. Unyonge ambao watu wanauzungumza dhidi yako, ambao ndani yako haupo, wewe ndiye wa kuapprove au kudisapprove. Wewe ndiye wa kukubali au kutokukubali. Kuna watu wengine wanajitazama na kujiuliza, hivi kwa nini nilizaliwa? Kwa nini nisingekufa siku ya kuzaliwa? Kuna watu wengi wanaishi wanajiuliza maswali magumu. Kwa nini nilizaliwa? Wengine wamefika mahali wanajilani, wanasema ni bora nisingelizaliwa, ni bora mimba yangu ingeliharibika, ni bora nisingelitokea. Lakini sikiliza nikuambie, mada Mungu ameruhusu ukazaliwa, ana kusudi na wewe. Maadamu umezaliwa, ana kusudi na wewe. Yaani ujue wewe ni agenda ya Mungu. Hebu sema mimi ni agenda ya Mungu. Yaani tu haijalishi umekuja kujaje huku. Nitakufundisha kidogo vitu vigumu kidogo leo. Unajua kuna watu mimi wananishangaza. Wanakataaga kubatiza mtoto. Wanasema huyu hatujui alivyozaliwa, kwa hiyo hatuwezi kumbatiza. Mungu sio mwenda wazimu, asingekuwa anamhitaji angesema huyu apotelee huko huko asifike duniani. Maadamu umefika duniani, swala la ulikujaje hilo Mungu anajua. Na kuna watu wengine leo wanasumbuka, hawasogei mahali popote kwa sababu wanaambiwa ulizaliwa vibaya, ulizaliwa vibaya, ulizaliwa vibaya.
Husogei mahali kwa sababu kila unapotaka kusogea kuna watu wanakuambia ulizaliwa vibaya. Nilienda semina moja mahala fulani, niliamua kurudi kwenda kunyosha maelezo baada ya semina ile kuisha. Mtu anafundisha anasema, wewe uliyeko hapa usije ukaoa mtu aliyezaliwa kwenye familia ya 1 2 3. Usije ukaoa mtu aliyezaliwa 1 2 3. Hivi maana ya Kristo kuja kutukomboa ni ipi? Kama tunabaki kwenye historia ya wewe ulizaliwa hivi. Hivi nani alizaliwa vizuri mno? Nani ambaye ukitrace huko nyuma utakuta yeye alitengenezwa kutoka kwenye mgodi wa Buzwagi? Labda wewe ulitolewa mgodi wa Buzwagi, tukasema katoto kamezaliwa familia ya fulani, katoto kamezaliwa. Lakini kama ulizaliwa kutoka njia ile ile, mgodi ule ule ambako watoto wanachimbwa, manake Mungu akiruhusu uwepo ana agenda na wewe. Asingekuwa na agenda na wewe, asingekuruhusu uje huku. Asingeruhusu uje. Sasa kuna watu wanafundisha uongo uongo kwamba wewe ulikuja vibaya na kwa sababu ulikuja vibaya. Sikiliza nikwambie, hata Daudi mazingira yake ya kutengenezwa hayakuwa mazuri, lakini alikuwa mtumishi wa Bwana. Mazingira yake ya kuja huku hayakuwa mazuri kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kwa sababu Mungu jicho lake lilikuwa linaona namna ambavyo Daudi anatengenezwa. Alikuwa anatengenezwa kwenye mazingira hatarishi, lakini Mungu akaangalia akasema, pamoja na kwamba ni mazingira hatarishi, ninaona kuna mtu mkuu anakuja ambaye nina agenda naye. Unapojitazama unaweza kujiona kama vile huna maana. Usijione kama huna maana. Mara unapojiona kwamba huna maana, kumbuka kwamba Mungu anaijua thamani yako. Yaani kila unapojiteremsha grade, ghafla rudisha grade yako kwa kusema Mungu anajua thamani yangu. Sikiliza nikwambie, hata kama unalala njaa, hata kama unavaa hovyo hovyo, hata kama huna hela, hata kama maadam una Yesu, wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Lakini maadamu ni mwanadamu, hata kama hujaokoka, wewe ni wa thamani. Ndio maana ametengeneza mpango wa wokovu. Sikiliza, kuonyesha ya kwamba mwanadamu yeyote hata ambaye hajaokoka ni wa thamani ni ile gharama ambayo Mungu aliingia. Akakaa kikao na mtoto wake akamwambia, nenda ukaniletee hao watu, ninawapenda mno. Na ndiyo maana kazi ya kuokoa haijaisha. Anaendelea kupita kila mahali akizungumza na mtu. Hata hivi ninavyozungumza hapa, kuna wengine wako hapa, mambo hayajakaa sawa, mpango wa wokovu haujakaa sawa, utakaa sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kazi ya kuokoa ni endelevu. Lakini kuna mtu yuko kwenye mtandao ananiangalia hapa. Sikiliza nikwambie, wewe ni wa thamani sana. Ndiyo maana ilimgharimu Mungu kumtoa mtoto wake wa pekee. Maana yake kila mtu awe ameokoka awe hajaokoka, Mungu ana agenda na yeye. Lakini agenda zinazungumzika vizuri akiwa ameokoka, maana uhusiano unakuwa umetengenezeka. Hakuna mtu ambaye Mungu hana agenda na yeye. Hata yule muuaji, hata yule ambaye ni mbaya wa kupindukia, Mungu ana agenda naye. Kama uamini, muulize Sauli. Sauli alikuwa anaua viongozi wa kanisa, anatesa watu, anapinga kanisa, lakini Mungu akawa na agenda naye, akamfuata, akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi wewe? Na alipomuona ile sauti, alipotazama, akasema, ni nani wewe Bwana? Ni mimi Yesu, nina agenda na wewe. Kuna watu wamekaa kwa namna ambayo wakifikiri ya kwamba Mungu hana agenda nao. Sikiliza nikwambie, maadam unaishi, uwe mtakatifu usiwe mtakatifu, Mungu ana agenda na wewe.
Issue ni kwamba unamalizaje hicho kikao. Hicho kikao unakimalizaje? Vikao vingine huwa vinaisha kwa kuvunjika. Nimewahi kuwa kwenye vikao kadhaa. Vikao vingine vinavunjikaga. Sasa ni hatari sana kama kikao chako na Mungu kitavunjika. Mimi nimezoea kwenye kikao huwa tukishajadili hoja, tukijadili hoja tunaandika patano. Kikao kimepatana 1, 2, 3. Mambo yanaenda vizuri. Lakini ikifika mahali hakuna patano, kila mtu anazungumza, kila mtu anazungumza. Nimewahi kuona bunge moja watu wakirushiana viti. Nimewahi kuona kikao fulani cha kanisa watu wakirushiana viti. Tena watu wakubwa miaka ya 90 na ya 2000, ya 2000 watu wakirushiana viti. Usifanye mchezo agenda isipofikiwa mwafaka. Kama agenda za kibinadamu tusipozifikia mwafaka, kikao kinasambaratika. Saa zingine tunasema hii agenda tuisubirishe kikao kijacho. Lakini zikishindikana, saa zingine watu wananyanyuka, wanatunishiana misuli. Sasa usiombe kutokumaliza agenda na Mungu. Wakati mwingine agenda yako na Mungu amekuwa akiisogeza kikao kijacho. Kila mwaka anasogeza kikao kijacho. Kila saa anasogeza kikao kijacho. Saa akikasirika, ndipo utajua ya kwamba ulikuwa na agenda na Mungu. Mtu yeyote anayeishi kwenye uso wa dunia, Mungu amemleta kwa makusudi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ninataka tuondoke nalo jioni hii ya leo. Mungu anapokutazama anaona ulivyo wa muhimu. Anaona ulivyo wa muhimu, ila anaona unavyochezea thamani yako. Anaona ulivyo wa maana, ila anaona namna ambavyo unajiona wa hasara hasara. Yaani ni sawa na mtu amebeba almasi, alafu anabeba kama vile amebeba kokoto. Huyo mtu atakuwa mwenda wazimu. Mungu anapotazama anaona ametubebesha zaidi ya almasi, alafu sisi tunajiona kama tuko vile, yani kama vile tumekaa choka mbaya. Ametununua kwa bei ya thamani ya kifo cha mwanae, na akatuaminisha kwamba niko pamoja nanyi siku zote, na akasema nimewapa mamlaka, niko pamoja nanyi. Halafu tunaishi kiuogawoga kana kwamba hayupo. Ukiona kapepo kidogo, badala ya kushughulika, phone book yako imejaa watumishi 200. Si mbaya kuwa na watumishi, lakini watu wengi wamekuwa watumwa wa watumishi kwa sababu hawataki kuwa watumwa wa Mungu. Muulize mwenzako, wewe ni mtumwa wa mtumishi au mtumwa wa Mungu? Alafu watumishi wengine wamechukua nafasi ya Mungu na kuwapumbaza watu akili na imani kwamba wao tu ndio wanaweza, kwamba wale waamini hawawezi. Mimi nataka nikutie akili katika jina la Bwana ya kwamba unaweza katika jina la Yesu. Chukua hatua. Mungu ana agenda na wewe. Ana agenda na wewe. Mtu asije akakudanganya kwamba Mungu ana agenda na watu wachache. Ana agenda hata na mlevi, ana agenda hata na mshirikina. Ni vile tu yule mshirikina hataki kusikia, ni vile tu yule mlevi hataki kusikia, ni vile tu yule aliyeasi hataki kusikia. Lakini siku zote agenda ya Mungu iko pale pale, wokovu kwa wote. Hiyo ndio agenda ya Mungu. Agenda ya Mungu inaitwa wokovu kwa wote. Sasa usije ukafikiri ya kwamba Mungu huwa hasemi na watu. Anasema na watu, ila uwezo wa kusikia na kupokea yale maelekezo ndio tunatofautiana. Kumbuka, kwa nini Mungu ana agenda na wewe? Kuna neno la msingi ambalo tumelisoma na limerudiwa rudiwa kila mara. Mwanzo 1:27. Sitarudia kusoma. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kinachotupa thamani, tumebeba, hatujabeba sura za kwetu. Hatujabeba sura za kwetu. Kama wewe unafikiri hiyo sura ni ya kwako, unajua kuna mtu anasema unajua sura yangu Bwana, unajua sura yangu Bwana. Sikiliza, badilisha usemi, sema unajua hii sura ya Mungu Bwana. Unajua hii, siku utakapokuwa unajiadresi kwamba unajua hii sura ya Mungu, hiyo ndio siku Ile self esteem ya kwako itakuwa inapanda. Ile kiwango cha kwako cha heshima, cha kujikubali kitapanda. Kwa hiyo gia namba moja, unapotaka kujikubali, usisahau kwamba wewe ni sura ya Mungu. Niliwahi kuambia wakati niko Pugu sekondari, niliwahi tukiwa high school, jamaa mmoja alikuwa mweusi kweli, yani ule weusi mzuri, weusi ti. Sasa akapigwa picha, tukapigwa picha ya kundi. Ilivyopigwa picha, picha ilivyoletwa, jamaa ikatoka sura yake ti. Jamaa akataka kukataa picha, anagombana na mpiga picha, ananiambia mimi siko hivyo, mimi siko hivyo, mimi siko hivyo, hii picha silipi, mimi siko hivyo. Lakini sisi tunaomjua ndiye mwenyewe. Ndugu, jikubali. Hiyo sura yako nyeusi ni ya Mungu. Hiyo sura yako nyeupe ni ya Mungu. Hiyo sura ambayo watu wanaitukana, hawakutukani wewe, wanamtukana Mungu wako aliyekuumba. Iko siku atakuja kujibu kwa huyo Mungu aliyekuumba. Wakati mwingine kuna watu wanataniana. Huwa utani sio shida, kama tunatania kufurahishana sio shida. Lakini mara nyingi napendaga kumtania rafiki yangu Mariamu hapa. Nikisimama naye nikimcheki hivi chini, nasema jamani Mungu ameumba, lakini nazungumza naye kwa namna ya kutaniana, lakini hakuna siku hata moja eti ninamdharau. Lakini hata mimi nikisimama na watu warefu wananiambia na wewe ni mfupi. Sikiliza nikwambie, urefu wako, kimo chako sio tatizo. Kimo chako sio tatizo. Unene wako sio tatizo. Wembamba wako sio tatizo. Umepewa sura ya Mungu. Na mimi jioni ya leo nataka utiwe nguvu ya kwamba umebeba sura ya Mungu. Usijisikie vibaya mtu akikusema wewe ni mrefu kama twiga. Usijisikie mtu akikusema, usijisikie vibaya mtu akikusema wewe ni mfupi. Usijisikie vibaya mtu akikusema wewe bonge. Usijisikie mtu akikusema wewe uko kama sindano. Sikiliza nikwambie, Mungu alivyokutengeneza ndivyo utakavyokuwa, na hiyo ndiyo sura ya Mungu. Maana yake Mungu wetu ana sura nyingi, hakaririki. Ukimfikiri yuko hivi, utakuta yuko vile. Ukifikiri hivi, unakuta yuko vile. Njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Sasa uniambie sura ya Mungu ni ipi? Kama ukimtazama Wile unaona sura ya Mungu. Ukimtazama Prosper unaona sura ya Mungu. Ukimtazama Maleko unaona sura ya Mungu. Ukimtazama Mariam unaona sura ya Mungu. Ukimtazama Regina unaona sura ya Mungu. Hivi Mungu anafananaje? Ukimtazama Mono unaona sura ya Mungu. Jikubali mpendwa, maana umebeba sura ya Mungu. Unajidharau na kujinyanyapaa kwa sababu umeamua kukubali unyonge. Umeamua kujinyanyasa mwenyewe. Watu wanakuita majina wanayokuita, lakini Mungu anakuita wewe ni sura yake. Sasa majina ya watu, mitizamo ya watu na majina na mtizamo wa Mungu, kipi zaidi? Wacha waendelee na majina yao, wacha waendelee na misimamo yao, lakini sisi tunasonga mbele, maana tumebeba sura ya Mungu kwa jinsi ya muonekano, lakini kwa jinsi ya maamuzi na utendaji. Kwa cha kwanza ambacho kikupe nguvu ya kuendelea mbele, usijidharau, ujikubali jinsi ulivyo, ni kwamba umeumbwa kwa sura ya Mungu. Lakini pia ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7 ni yale yale kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Una pumzi ya Mungu, una sura ya Mungu, hiyo moja. Lakini mbili, ukipumua ni Mungu. Pumzi ya uhai. Anachopumua Mungu ndicho unachopumua. Hata kama wanakuambia oh, limdomo lako libaya linanuka, sikiliza, pumzi ya Mungu. Ila usije ukaacha kupiga mswaki kwa sababu kwamba unapumua pumzi ya Mungu. Mungu amekupa maarifa. Bwana asifiwe. Maana kuna watu nilikuwa Arusha. Nilienda Arusha kwenye ibada moja wakati niko Makumira. Mungu ananikumbusha hichi kitu. Akaniambia unajua ukiingia ibada ya kwanza watu wanaingia hawajanywa chai.
Alafu wengine kwa sababu hawajanywa chai wanafikiri wanapiga mswaki ili wanywe chai. Kwa hiyo kwa sababu hawajanywa chai wanaenda ibadani hawajapiga hata mswaki. Akasema sasa nyinyi wachungaji mwe mnachagua na nyimbo za kutuimbisha, kwa sababu ikiimbwa wimbo kwa mfano haya moyo, akisema haya, jirani aliyekaa anafanya nini hiki? Mungu wetu ni msafi, ni mstaarabu pia, ametufundisha kujitengeneza. Kwa hiyo umepewa sura ya Mungu. Sasa usije ukatumia kigezo cha kupewa pumzi ya Mungu kujikalia kizembezembe. Usije ukatumia kigezo cha kupewa sura ya Mungu kujikalia kizembezembe. Unakuja kanisani na malapa unasema sura ya Mungu. Kama huna tutakudiakonia, mdiakonia yuko hapa. Lakini kweli mtoto wa Mungu umeokoka kanisani na malapa, sura ya Mungu. Mtoto wa Mungu umeokoka kanisani na milegezo, sura ya Mungu. Hii sura ya Mungu tunaifanyaje? Mtoto wa Mungu umeokoka kanisani na mipasuo kama mkia wa mbuzi, sura ya Mungu. Haiko hivyo. Hii sura ya Mungu ina utaratibu wake. Lakini ninachokizungumza hapa, ndani yako usiruhusu unyonge wa namna yoyote, kwa sababu nje kuna sura, ndani kuna pumzi. Hebu sema, nje kuna sura, ndani kuna pumzi. Nje kuna sura, ndani kuna pumzi. Ungempigia Bwana makofi kwa ajili ya jambo hilo. Nje ni sura ya Mungu, ndani pumzi ya Mungu. Nani wa kusimama juu yetu? Ukiamua kuwa mnyonge, umeamua mwenyewe. Sababu ya pili ambayo inatakiwa ikusababishe wewe kutokujidharau, kujikubali. Kujikubali. Mungu alikujua kabla hujakuwepo. Kuna watu wanajifanya wanakujua sana. Kuna ambaye alikuwa anakujua kabla hujatokeza. Mungu alikujua. Unajua ni rahisi kwenda mahali alafu, fulani tunamjua bwana, fulani tunamjua bwana, mchungaji Mono tunamjua bwana, oh fulani tunamjua, mama Isaac huyo mdiakonia tunamjua bwana. Unamjua kutoka wapi wewe? Unamjua kutoka wapi? Halafu ukishasikia fulani tunamjua, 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 unaanza kurudi nyuma. Kuna kitu Mungu alishakufikisha hapa ili ukifanye. Ghafla unaanza kuteremka, unaanza kuteremka, unaanza kuteremka, unateremka kwa sababu wamesema wanakujua. Wanakujua kutokea wapi? Mungu alikujua kabla hujakuwepo. Kabla hujatokea Mungu alikujua. Na wewe ujue hujatokea kwa bahati mbaya. Kuna watu wanasema huyu mtoto ilikuwa sio mpango wetu kabisa, yaani ametokea tu kwa bahati mbaya. Ningekuwa na wazazi wengi hapa ningewauliza wangapi wana watoto wa bahati mbaya. Sije ukasubutu kusema hicho kitu cha bahati mbaya. Hata sikiliza nikwambie, hata yule aliyebeba mimba akiwa shuleni sio bahati mbaya, kwa sababu alijua moja na moja ni mbili. Bahati mbaya iko wapi hapa? Naomba mnipungie mkono hewani wapendwa, kama mnanielewa. Sikiliza, hata yule aliyebaka, hata yule aliyebaka, kile kitendo ni cha kikatili, lakini moja jumlisha moja ilileta mbili. Utanielewa polepole tunapoendelea. Mungu akiruhusu mbili itokee, maana yake kulitengenezwa mazingira ya moja na moja. Hata kama yale mazingira yalikuwa kwenye miba au yalikuwa kwenye ubao au yalikuwa kwenye daftari au yalikuwa kwenye kompyuta, ili mradi moja na moja ilitengenezewa mazingira, inaleta mbili. Na mwingine alisema moja na moja inaweza ikawa 11. Okay, vyovyote itakavyokuwa, ili mradi ni moja mbili, unaweza ukacheza nazo kwa namna ambavyo unaweza kucheza nazo. Hata kama mama yako alibakwa ukazaliwa, Wewe sio wa bahati mbaya. Ninazungumza kitu ambacho unahitaji kutulia vizuri uelewe. Na kuna watoto wa namna hii wamefika mahali kila siku wanaenda madhabahuni kwa toba, kila siku wanaenda madhabahuni kwa toba. Sikiliza nikwambie, wewe mtoto wa namna hiyo huna makosa, una mpango maalumu na Mungu wako. Mungu ana mpango na wewe, anataka tu ukamate agenda ya kwako uendelee mbele. Agenda yako sio kuangalia wazazi walikutanaje. Agenda yako ni kuangalia Mungu umeniweka hapa nifanye nini. Kama watu wangelikuwa makini kwa kiwango hicho, nakwambia, unaambiwa usioe. Ni hapo mahali ambako nakwambia nilienda kwenye semina, watu wanaambiwa habari za kuoa na kuolewa. Usioe watu waliozaliwa hivi. Usije ukaoa mtoto ambaye alizaliwa nje ya ndoa. Usije ukaoa sijui vitu gani. Mafundisho ya uongo uongo. Azaliwe nje ya ndoa, azaliwe ndani ya ndoa. Mtoto wa watu hana shida. Wenye shida ni waliozaa, lakini mtoto wa watu hana shida. Na kama uko hapa, sikiliza nikwambie katika jina la Yesu, wewe huna shida. Mungu ana agenda na wewe. Na kama uko kwenye mtandao unanifuatilia, ulizaliwa kwa namna ambayo taratibu hazikubali, kwa namna ambayo inaonekana si maadili, wewe uliyezaliwa huna shida. Wenye shida ni waliokuleta. Wacha wabebe mzigo wao, wacha wajibu mashtaka yao kwa Mungu. Lakini wewe kama wewe, na mimi ninasema katika jina la Yesu, ninyi mnao wahukumu watoto wa namna hii, kuna siku mtajibu, kwa sababu Mungu aliruhusu wawepo. Oh, hatuwezi kubatiza kwa sababu alizaliwa kusini, kaskazini. Hayanihusu mimi hayo. Yanayonihusu ni kukuambia wewe umezaa bila ndoa, tubu. Wewe umebaka, tubu. Wewe umeenda hivi, tubu. Lakini mtoto anayekuja, Mungu ana agenda naye. Haijalishi alikuja namna ipi. Hata kama nimekuambia, hata kama mama yako aliwahi mama wa mtoto aliwahi kubakwa, ndipo mtoto akatokea, bado huyo mtoto ana thamani. Hatuhitaji kumnyanyapaa, ana thamani. Maana Mungu alijua Mungu si ndiye muumbaji. Maana yake wakati huyo mtoto anatengenezwa kwenye hayo mazingira ya miba, Mungu alisema okay, sasa kuna kitu kinatokea hapa, ijapokuwa kiko kwenye miba, ngoja nikitunze kije tu salama. Kwa hiyo Mungu kazi yake ni kuzuia miba. Wazazi hao, watoto wa namna hiyo wametokea kwa sababu wazazi hao walifika kule kwenye mgodi unaotengenezaga watoto. Waliingia kwa kuonyesha kibali wakapita, hatujui. Waliingilia dirishani, waliluka fensi, hatujui. Lakini tunachojua wamefika mahali ambako mgodi unatengeneza watoto. Kwa hiyo watoto wa watu hawana shida. Wenye shida ni walioruka fensi wakaingia mgodini kinyume cha sheria. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 18. Zaburi 139 mstari wa 13 hadi wa 18. Nataka ujibadilishie mtizamo. Kuna watu wengi kila unaposhindwa kusogea unaanza kuuliza nilizaliwaje. Havikusaidii. Kila unaposhindwa kusogea unaanza kuuliza wazazi wangu walikuwaje. Mtu aliyesimama imara hata kama wazazi wake walifanyaje, unapiga mwendo kwa namna ambayo vile vitu vikija unavishughulikia mwenyewe. Yaani huhitaji kuambiwa na mtu kwamba wazazi walifanyaje. Manake utakuwa na macho, utakuwa unaona, alafu unasema hiki hapana. Hata kama walifanya hiki hapana. Hutahitaji kuambiwa habari ya kuweka sijui nini kwenye bahasha, uje tukukatie kitovu, utakikata mwenyewe, maana una kisu katika jina la Yesu Kristo. Uwe na maarifa. Utakatwa vitovu mpaka vitaisha, vitatoboka. Halo, wangapi wamewahi kukatwa vitovu? Kitakatwa mpaka watafika kwenye utumbo. Kila semina kitovu, kila semina kitovu, kila semina kitovu. Sikiliza nikwambie, hivyo vitovu havikatiki. Vigumu kwa kiwango gani? Mbona havikatiki?
Hey, mababu, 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 mababu. Hao babu walikufanya nini? Babu amekuzalia baba yako mzuri hivyo. Bibi yako kakuzalia. Jamani, hivi kweli? Na kama bibi yako alikuwa ameokoka, siku mkikutana huko mbinguni atakuuliza, hivi mjukuu wangu nilikufanya nini? Hivi nilikufanyaga nini? Mbona kila siku ulikuwa unakata, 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 unakata? Mabibi, roho za mabibi, roho za mababu. Hey. Mimi nakwambia ufike mahali usogee. Ufike mahali usogee katika imani. Mungu amekuleta duniani na agenda. Agenda yako sio agenda ya baba yako. Agenda yako sio agenda ya bibi yako. Agenda yako sio agenda ya babu yako. Sikiliza, fika mahali uhame kwenye roho za mababu na mabibi. Kwanza unawakosea heshima. Shughulika na maisha yako. Wamelala huko wanakusumbua nini? Alafu na mimi nakwambia isitoshe uje ukute wameokoka. Waliokoka kwa neema ya Bwana kabla hawajaondoka hapa. Alafu ukawakuta kule mbinguni. Sasa, mjukuu wangu umekuja. Lakini mbona ulikuwa unanitukana hivyo? Utasema nini? Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 18. 13 hadi 18. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Vyovyote vile Daudi Zaburi ya 51 alilalamika akasema, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Lakini alipoendelea kuimba hizi nyimbo akapata ufunuo kwamba okay, kumbe hatia ya mama si chochote kwa Mungu kufanya kikao na mimi. Hatia ya baba si chochote kuzuia Mungu asifanye kikao na mimi. Kuna watu wengi mmejidanganya. Hamtaki kwenda shule, mnasema roho ya nyumbani kwetu. Hamtaki kufanya biashara, mnasema roho ya nyumbani kwetu. Hamtaki kulima, kufanya miradi, mnasema roho ya nyumbani kwetu. Hamtaki kazi, mnasema roho ya nyumbani kwetu. Daudi alihangaika na hichi kitu kabla hujahangaika nacho. Mhubiri anasema hakuna kitu kipya kinachotokea leo chini ya jua. Chochote kinachotokea leo kiliwahi kutokea huko zamani, kikapatiwa majibu. Yaani hakuna kitu kilichoko kwenye dunia hii ambacho hakijapatiwa majibu. Biblia ina majibu ya kila kitu. Hayo mahabari ya kukata kitovu ya nini, Daudi alihangaika nayo. Akaweka na majibu wazi, akasema hivi, niliumbwa katika jinsi ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake mazingira niliyotengenezwa hayakuwa rafiki. Lakini Zaburi hii ya 139 sasa, mstari wa 13, anasema nimegundua kwamba wewe Mungu ndiye uliyeniumba. Vya mama yangu havinihusu, wewe ndiwe uliyeniumba. Mtima wangu, moyo, mtima, moyo uliniunga tumboni mwa mama yangu. Wale watu wa sayansi mnajua kuna X na Y zinaungana, zinatengeneza zygote, alafu kuna kuja kuwa division, mgawanyiko wa chembe chembe, alafu kadhalika na kadhalika, viungo vinaendelea huko tumboni. Kwa hiyo Daudi, hii sayansi ambayo watu wanaangalia sasa na madarubini, wanaangalia sijui na ma ultrasound, haya Daudi alishaonyeshwa katika roho kwamba Mungu alimuunga. Haijalishi ya kwamba mimba yake ilitungwaje, lakini Mungu ndiye alimuunga. Daudi anaendelea kujikubali. Anaendelea kujikubali. Anahama kwenye Zaburi ya 51. Anapofika Zaburi ya 139 anaendelea kujikubali. Anasema, kumbe sikuja kwa bahati mbaya, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Hebu sema, nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Sikiliza, ukijua hayo utaachana na mambo ya kujidharau dharau na kujipuuza. Wacha wanaokupuuza wakupuuze, lakini Yehova anaona kwamba wewe umetengenezwa kwa jinsi ya ajabu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Kwa siri. Wakati unatengenezwa huko kwa siri, mifupa haikusitirika. Nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Wewe umetengenezwa kwa ustadi kuliko unavyojidharau. Hata kama wanakuambia sijui miguu yako sijui matege, sijui macho yako sijui makengeza, sijui nini nini, hayo hayo Mungu akiangalia yanamvutia hujawahi kuona. Anasema hiyo sura yangu hiyo. Yaani Mungu akitazama anasema hivi ndivyo ambavyo nataka wanadamu wasinielewe, kwa sababu nina sura za namna ya ajabu. Acha kujidharau dharau. Mstari wa 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Nikaapo nikali pamoja nawe. Fikra za Mungu anazokufikiria ni nyingi, ukizihesabu zinazidi mchanga. Mawazo ambayo Mungu ameyaweka ili ya kwamba wewe usaidike ni mengi mno kuliko kiwango unachojipuuza. Natamani kuona mtu ambaye nafsi yake inatiwa moyo, thamani yake inaongezeka ghafla, mtizamo wako wa ndani unarudi kuwa juu badala ya kujipuuza puuza. Katika Zaburi hii Daudi anaona ya kwamba Mungu alimuunga tumboni, uliniunga tumboni. Ndio maana nakwambia hakunaga cha bahati mbaya. Yaani yule mtoto ambaye mnasema unajua ni kama tulikuwa tumeshafunga, lakini amekuja tu bahati mbaya. Bahati mbaya ni mdomo wako. Lakini Mungu alikuwa mahali anaunga vitu, anaunga, anaunga. Ndio maana nimekuambia hata yule aliyebakwa ni kwamba tu kuna makosa yalifanyika ya kibinadamu, lakini bahati mbaya wakafika pale mahali ambako Mungu anaungaga. Na Mungu vilipomfikia akasema naunga, huyu hana shida, naunga, hawa nitashughulika nao baadaye. Halafu usijue unaanza kupambana na kitu ambacho Mungu amekiunga. Unaanza kukilaani kitu ambacho Mungu amekiunga. Hata unasema, unafika mahali madhabahuni kabisa, unasema usioe mtoto wa namna hiyo. Wewe nani alikuambia? Usiolewe na mtoto wa namna hiyo. Wewe nani alikuambia? Kama ni wavuta bangi, wangapi leo wanavuta bangi walizaliwa kwenye familia za kitumishi? Wangapi leo wanavuta bangi walizaliwa kwenye familia zenye maadili? Lakini wangapi leo walizaliwa kwenye familia mbovu, leo ni watumishi wa Bwana? Ndio maana nakwambia usikariri vitu ambavyo havipo kwenye utaratibu wa Mungu. Tunahitaji kuomba neema ya Mungu tu. Usije ukajivuna eti kwa sababu nimezaliwa kwa mchungaji, nimezaliwa kwa askofu, nimezaliwa kwa mhubiri, kwamba mimi nitakuwa bora. Sikiliza nikwambie, Mungu amekuteremsha ukiwa bora, lakini ukifanya mchezo unakuwa kituko. Na usije ukajihukumu ukasema kwa sababu mimi nimezaliwa kwa mama ntilie, sijui mimi nimezaliwa kwa muuza sijui nini, vitu ambavyo vinaonekana kuwa duni, kwamba lazima uwe. Kuna watu ninawafahamu, ukisikia shuhuda zao, sitawataja kwa sababu ya heshima zao, lakini ambao walizaliwa kwenye mazingira magumu, leo ni viongozi wakubwa wa kanisa, wakubwa. Wakisema Bwana akae nanyi, anakaa na nyie kweli. Lakini walizaliwa mazingira ya kichokora chokora. Ndio maana nakwambia hata chokora unayemuona barabarani ana kitu ambacho Mungu ana agenda naye. Hajapata tu namna ya kutengenezewa mazingira yake akaweza kudaka kile kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yake. Hata ukienda kwa watu walioko magereza waliofungwa, sio kwamba wale watu waliofungwa magereza ni sifuri. Wale watu Mungu ana agenda nao. Hata kama aliwahi kuua, Mungu bado ana agenda naye. Bado ana agenda naye. Usije ukafikiri kwamba ndio zero. Ukimwona unamdharau unasema ni zero. Hakunaga zero. Hakuna mtu zero. Uliniunga tumboni mwa mama. Maadamu Mungu alikaa mahali akaunga, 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 kilichotolewa kina thamani. Bila kujali kilitolewa, kilikuja kujaje. Asingekutaka utokee, wewe unayejidharau, asingekutaka utokee, ungepita kama uchafu ile siku ya kuungwa. Kwani wakati wa kuunga si visivyofaa unatupa. Hata kama unashona nguo, vipande vile ambavyo unaona hivi vitasumbua unatupa. Ndio maana vipande vingi ukienda kwa mafundi cherehani ukiokota vipande vinavyotupwa ambavyo havifai kwenye nguo, vingine wanakuja wanatengenezea kapeti, wanatengenezea mito, wanatengeneza vitu vingine, ili badala ya kuvaliwa unakuwa wa kukanyagwa. Badala ya kuvaliwa unakuwa wa kulaliwa, maana unakuwa kwenye mto. Lakini Mungu asingelijua kwamba wewe ni wa thamani, asingelikutaka, asingelikuunga. Ndio maana nasema yeyote aliyezaliwa ni wa thamani. Serikali inalinda uhai wa kila mtu. Ndio maana inakataza hata kutoa mimba kama vile Biblia inavyokataza. Sijui kama wanaelewa huu ufunuo ninaozungumza hapa. Lakini wanachokifanya ni kitu cha kimungu. Zile nchi ambazo zimeruhusu utoaji mimba zinakiuka mapenzi ya Mungu. Hivi fikiri Mungu anakaa mahali anaunga, alafu unatoa unatupa. Mungu anaunga alafu unatoa unatupa. Laana kubwa hiyo. Alafu Mungu anaunga, alafu unaanza kusema, unaanza kudharau, unasema hiki sicho, hiki sicho, wakati Mungu anaona sura yake unaidharau. Wakati Mungu anaangalia anasema pumzi yangu inadharauliwa. Sio sawa sawa. Mungu amekutengeneza kwa uangalifu mkubwa. Zaburi hii ya 139, Mungu amekutengeneza kwa uangalifu mkubwa. Hayo macho yako makubwa ambayo huyapendi, Mungu aliyaweka kwa uangalifu mkubwa. Hayo macho yako madogo ambayo huyapendi, Mungu aliyaweka kwa uangalifu mkubwa. Huo mwanya wako ambao watu wanakusimanga nao, wanakutukana nao, wanakudhalilisha, Mungu aliuweka kwa uangalifu mkubwa. Jikubali mpendwa. Hizo nywele zako ambazo wanazidharau, wanazitukana, na we mwenyewe unasema hivi, Mungu nilipewa nywele gani hizi? Mungu aliziweka kwa uangalifu mkubwa. Huyo mume wako unayemdharau, wanakuambia ni mbaya na wewe unasema ni mbaya, ujue Mungu alimtengeneza kwa uangalifu mkubwa. Hali kadhalika mke wako, hao watoto wako, Mungu amewatengeneza kwa uangalifu mkubwa. Kwa hiyo usije ukamdharau yeyote, kwa sababu Mungu amemtengeneza kwa mfano wa kwake na anamheshimu. Tena ametengeneza kwa uangalifu. Suala la baba yako na mama yako walikutana wapi sio muhimu kwako. Unajua saa zingine wahubiri wa injili tumekuwa kama waganga wa kienyeji. Yaani tatizo linatokea, badala ya kumwambia Mungu fanya, tunasema hebu ngoja tufanye utafiti. Tufanye utafiti. Niambieni, Elisha Mungu alimtumia kwenye Agano la Kale, alifanya mambo mengi, lakini alipokwenda mahali alifanyaga utafiti gani ili muujiza utokee? Alipofika tu aliambiwa kuna kijana humu ndani amekufa. Sema okay, ngoja tumshughulikie. Amefika, amekutana na mjane wa Sarepta. Wanakuta kuna chupa. Hawaanzi kusema okay, hebu tuangalie. Unga wa kwanza mlinunuaga Bakhresa au mlinunua wapi? Unga wa pili mlisaga wenyewe, ilikuwa ni ya kwenu mliovuna au yalikuwa ya wapi? Aha, na unga wa tatu uliofuata, aha, Mliufuata Mwanza? Aha. Okay, sasa kama ni hivyo leta chupa. Hakukuwa na process hiyo. Ni hivi, walipoishiwa walieleza shida yao, nabii akasema hapo hapo kwenye shida nataka nione Mungu akifanya kazi. Sasa leo tumekuwa na complications kama waganga wa kienyeji. Okay, tuambie ulizaliwaje? Baba yako alipopata mimba, alikuwa mama yako, sio baba yako, mama yako alipopata mimba alikuwa anakulaga nini? Ndio, alikuwa anakula. Ndio maana. Sasa utaenda nyumbani kesho utakuja na bahasha. Tunataka tukukomboe, tukukatie kitovu. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuzungumza na wewe ya kwamba ukijua ya kwamba Mungu amekuleta hapa, ana agenda na wewe, utasumbuliwa hata na yule anaye, hata kama ni mtu amefufua wafu, akwambie kitu cha kweli. Kigezo cha mtu kufanya miujiza sio kwamba ndio kila siku atakwambia kweli. Kweli unaipima kwa neno la Mungu, sio kupima kwa muujiza. Kweli inapimwa kwa neno la Mungu, sio kwa kuangalia sarakasi zinazopigwa makanisani. Na watu wakishaona sarakasi, oh, kuna nguvu pale, kuna nguvu pale, kuna nguvu pale. Haya, lakini vizuri ukawekeza kwenye neno la Mungu. Mungu wetu anasema hivi, amekuleta, amekutengeneza kwa ustadi mkubwa, na mwenye service yako ni yeye mwenyewe. Mtu asikudanganye kwamba ana service yako. Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka kwamba uliumbwa na Mungu. Swala la ulitokea tokeaje sio muhimu, kwamba mzazi wako alikuwa anakulaga nini, sijui ilikuwa nini, alikuwa wakati huo alikuwa anaishi wapi, sijui nini. Hayo sio muhimu. Jambo la muhimu ni kwamba uliumbwa na Mungu. Kuna watu wamesema mtoto huyu amekuja bahati mbaya. Nimekwambia achana na hizo fikra. Hizi ni fikra ambazo sio sahihi. Jinsi wazazi walivyokutana inaweza isiwe jinsi ya sawasawa, lakini Mungu anaruhusu kizaliwe kile alichokikusudia. Ngoja nikwambie, dhahabu ni dhahabu hata kama imebebwa na kahaba. Martin Luther alisema hivyo, hata kama imevaliwa shingoni mwa kahaba. Mtoto ni mtoto hata kama amezaliwa na kahaba, hata kama amezaliwa na changudoa, mtoto ni mtoto, dhahabu ni dhahabu. Wewe ni dhahabu katika jina la Yesu Kristo. Jithamini, jithamini, jithamini. Mpango wa Mungu kwako ni mkubwa sana. Mstari wa 17 wa Zaburi ya 139 anasema fikra za Mungu ni nyingi kuliko mchanga. Manake Mungu amekuwekea mpango mkubwa, mpango mkubwa kuliko vile unavyopangilia mambo yako. Yawezekana unawaza kuwa mwalimu. Inawezekana wewe unawaza nikimaliza hapa nitakuwa mwalimu. Kumbe Mungu anataka ukishamaliza ualimu uanzishe shule ya kwako. Hii kitu itakuwa imeisha betri. Haleluya. Mungu anataka uende chuo cha ualimu ili kesho utengeneze shule ya kwako. Wewe unafikiri mimi nimeitwa tu nitakuwa naajiriwa, nikimaliza hapa Agape nitaenda hapa K&Q, nikitoka K&Q nitaenda Z&B, nikitoka Z&B nitaenda C&D. Kumbe Mungu amekupa hiyo taaluma ili kesho wewe ujibu matatizo ya wengine. Think big. Fikiria kwa ukubwa. Inawezekana umewekwa kwenye duka la mtu kuuza ili ujifunze. Uuze kwa uaminifu, lakini wakati huo huo ujifunze, hivi mzigo huwa unafuatwaje? Hivi bei huwa zinapangwaje? Hivi vitabu huwa vinaandikwaje? Ili baada ya miaka 5 uende na wewe ukafungue store yako kubwa.
Lakini we umekaa hapo kama kapanya ambako kamefika, kanakula tu mahindi yanayokuja store, yakiisha kanasubiri mengine yaingizwe tena, kanakula hapo, yakiisha. Sikiliza nikwambie, wewe sio panya, wewe ni shujaa ambaye unatakiwa uende kutafuta mzigo uweke store kwako. Saa zingine umeajiriwa mahali ili ujifunze systems, ili baada ya muda na wewe utengeneze mahali ambapo utaajiri wengine. Fikra za Mungu. Zaburi ya 139 mstari wa 17. Fikra za Mungu kwako ni nyingi kuliko mchanga. Maana yake wewe una fikra ambazo unafikiri nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya vile. Kumbe Mungu alishakufikiria plus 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 plus. Ila umekaa kiasara, unasubiri kuhurumiwa. Yawezekana unataka kufanya kazi sehemu ambayo ni jirani na nyumbani kwenu. Kumbe Mungu anapoangalia anasema huyu ili nimbariki, nataka aende nchi ya mbali. Ibrahimu hakubarikiwa mpaka alipotoka akaenda nchi ya mbali. Lakini inawezekana unataka kwenda nchi ya mbali, kumbe Mungu anataka kukubariki hapo hapo karibu. Mungu amekutengeneza kwa ukamilifu mno na ana mpango mkubwa mno na wewe. Ruhusu Mungu akusaidie, ili wakati unapokosea mruhusu Mungu akusaidie, badala ya kuanza kusema bibi yangu, baba yangu, babu yangu. Makosa yako, bibi yako amefikaje jamani? Unafika mahali unafanya mistake, unafanya blunder ya kibiashara, badala ya kuangalia nilikosea formula gani kwenye biashara, unaanza kusema bibi yangu, babu yangu. Unafanya blunder ya utaalamu kwenye kilimo, kila kilimo unakosa mazao. Hujatafuta wataalamu, hujafanya hata maombi, hujatafuta hata wataalamu wa kilimo wakakuangalizia, wakakushauri aina ya udongo na aina ya zao. Bibi yangu, baba yangu, nakata kwa jina la Yesu, nakata, ninakata. Mpendwa, huyo bibi ana taabu. Kuna watu bibi zao wana taabu humu. Ashukuriwe Mungu, babu yangu hana taabu, pamoja na kwamba alikuwa Muislamu, sina shughuli naye. Bibi yangu aliitwa Mwanaidi, sina shughuli naye hata siku moja, sina shughuli na wewe Mwanaidi. Unanisikia bibi yangu? Sina shughuli na wewe, sina. Lakini wengine tena walikuwa Wakristo, lakini kila siku bibi yangu, roho za mabibi, roho za mabibi, za mabibi. Sikiliza nikwambie, roho za mabibi hazina agenda na wewe. Mwenye agenda na wewe ni Mungu ambaye ana mipango mingi elfu elfu, inazidi mchanga. Mipango ya Mungu kwako inazidi mchanga. Ni swala la wewe kuangalia, okay, Mungu katika ile mipango yako hivi hivi sasa hivi nichukue upi? Unachukua mmoja wapo unamuingiza kazini. Ndio Mungu, nimemaliza huu, nichukue upi mwingine? Unaendelea. Nitaka nikuletee mambo matatu, lakini jambo la tatu nitalileta kesho. Sababu ambazo zinakufanya, kwa nini ninasema ujiamini, kwa nini ninasema jikubali. Nimekuambia umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, una pumzi ya Mungu. Lakini pia nimekuambia Mungu alikujua kabla hujatokeza. Alikujua. Na kesho nataka nikuongezee jambo la nne la kwamba kwa nini ujiamini. Nilifikiri ningemaliza yote leo, lakini naona muda umeisha. Sasa ni saa 1, tunahitaji kufunga, tuwaruhusu muende nyumbani kwa amani. Lakini natamani kuona tunahama, tutoke kwa mabibi na mababu. Tutoke huko. Jamani, mambo hayo mengine ni mafundisho ya wakati tukiwa wachanga. Sasa hebu tuwe watu wazima katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Shukuru Mungu kwa kukuumba kwa jinsi ya ajabu. Yaani leo itoshe tu, mwambie Mungu asante maana umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Asante kwa sababu una mipango elfu elfu kwa ajili yangu. Sikiliza nikwambie, inawezekana hujui kupanga. Mungu alishakupangia. Nenda tu alafu mwambie ya kwamba okay, katika ile mipango elfu elfu ni upi nianze nao? Atakupa wa kuanza nao. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Hebu tuimbe hiyo kidogo, alafu tumshukuru tu Mungu kwamba asante kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu.
Asante kwa kuwa una mipango mizuri na mimi. Asante kwa ajili ya pumzi yako ambayo iko ndani yangu. Na nikwambie, unapomshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi yake ambayo iko ndani yako, hata kama una magonjwa yataondoka katika jina la Yesu. Hata kama kuna pepo lililojificha, unapomshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi yake, unakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Shukuru Mungu.
Mungu wetu wa ajabu, ajabu, ajabu.
Ajabu, ajabu, Mungu wetu ajabu, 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 ajabu,
Mungu wetu wa ajabu, oh, Mungu wetu
ajabu, ajabu, ajabu,
alikuumba na wewe ajabu, eh.
ajabu, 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 ajabu,
Mungu wetu wa ajabu, wa ajabu, ah, alikuumba na wewe hata na mimi ajabu. Mungu wetu wa ajabu, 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 aliumba na watoto ajabu, eh. Sema Mungu wa ajabu, ajabu, oh, alikuumba na wewe ajabu, ajabu.
Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Mungu, ninakushukuru mno kwa kuniumba kwa sura yako. Asante Yesu, maana na wewe umekuwepo wakati ninaumbwa. Katika utatu umekuwepo. Ee Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo umeipuliza ndani yangu, na pumzi hiyo inanipa uzima, na kwa sababu ya pumzi yako hakuna pepo litakalokaa ndani yangu, katika jina la Yesu. Kwa sababu ya pumzi yako hakuna magonjwa yatakayokaa ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya pumzi yako nitasitawi kila wakati, katika jina la Yesu. Kwa sababu ya pumzi yako nitakuwa sawa sawa, kwa jina la Yesu. Tangu leo ninakataa unyonge katika maisha yangu, kwa sababu mimi ni sura yako Bwana, mimi nina pumzi yako Bwana, mimi ni mtoto wako Bwana. Umeniumba kwa ustadi. Oh, mimi ni mzuri Bwana. Asante kwa uzuri ulioweka ndani yangu. Asante kwa uzuri ulioweka nje yangu. Asante maana umenileta kwa makusudi. Hey Yesu, ninaomba unisamehe. Nyakati zingine nimejiuliza nikijilalamisha kwamba kwa nini nilikuwepo duniani, kwa nini nimetokea. Leo nimejua ya kwamba una agenda na mimi. Ninaomba unisaidie nimalize hicho kikao na wewe vizuri, hayo mazungumzo na wewe niyamalize vizuri, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tangu leo ninarudi kwenye nafasi yangu, nafasi ya sura yako, nafasi ya pumzi yako, katika jina la Yesu. Tangu leo nitakuwa mtu wa kuweza, sitashindwa shindwa tena, sitakubali kupuuzwa tena, sitajipuuza tena, kwa sababu unaniheshimu, kwa sababu umenithamini. Mwambie Bwana maneno mawili kwa habari ya maisha yako. Mwambie Bwana kwa habari ya kwamba unatamani sasa unapoondoka hapa uende urudi kwenye nafasi yako. Wale waliokupuuza na wewe ukakubali kujipuuza, tangu leo kataa kukubaliana nao. Nilikwambia pale mwanzo ya kwamba hakuna mtu anayeweza kukufanya duni mpaka utakapokubali kuwa duni. No one can make you inferior without your consent. Lazima uwe umeridhia kuwa dhaifu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tunakushukuru jioni ya leo. Umetubariki kwa neno lako la uzima. Pokea heshima na utukufu. Tumekataa unyonge ndani yetu, wamekataa unyonge ndani yao. Umetukumbusha ya kwamba umetuumba kwa sura yako, umetupa na pumzi yako ndani yetu.
Oh, ni upendo wa pekee, ni heshima ya pekee ya kwamba tunapumua hewa ya kwako, ya kwamba tuna pumzi ya kwako, ya kwamba tuna sura ya kwako, oh, ya kwamba tuna viungo vya kwako, oh, ya kwamba tuna jinsi ya kwako. Heshima ni yako Mungu. Umeumba mwanamume na mwanamke kwa sura yako Bwana, ni heshima ya pekee. Oh, hizo sura ambazo adui ametuvalisha tukaonekana ya kwamba hatuna sura za kwako, tunavua hizo sura katika jina la Yesu. Huko mtu hapa umevalishwa sura ambayo sio ya kwako, vua hiyo sura katika jina la Yesu. Kila mume wako anapokutazama anaona kama wewe sio mtu. Kila watu wengine wanapokutazama wanakuona sio mtu. Kibali chako kimepotea. Vua hiyo sura, pokea sura ya Mungu katika jina la Yesu. Ninakuvua hilo lisura, hilo limaski ulilovalishwa, hilo limaski ulilovalishwa ili usiolewe, hilo limaski ulilovalishwa ili usioe, hilo limaski ulilovalishwa ili usipandishwe cheo, limaski ulilovalishwa ili usipate kazi. Ninalivua katika jina la Yesu Kristo. Pokea sura ya Mungu, pokea sura ya Mungu. Hiyo sura ya Mungu irejee kwako, hiyo sura ya Mungu irejee kwako katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana unapopokea sura hiyo. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Umeumbwa kwa sura ya Mungu wewe, umeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, una pumzi ya Mungu. Chukua sadaka yako nzuri, twende tukamshukuru Bwana jioni hii ya leo. Sisi tumetengenezwa kwa sura ya Bwana. Inatosha kwenda madhabahuni kumwambia asante. Hatuwezi kulipia gharama ya matengenezo yetu, lakini inatosha kumwambia asante kwa shukurani zetu tunazoziweka madhabahuni. Nami nikuombee baraka unapomtolea na unapoondoka. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa ajili ya jioni hii. Ni jioni ya baraka. Umesema na sisi Bwana mahali hapa. Umetubariki e Mungu. Umetukumbusha chanzo chetu kwamba kinatokana na wewe. Mungu Mwenyezi, maneno haya ni ya ajabu, tena ni maneno makubwa mno ambayo yamekuja kwa wakati mwafaka, wakati ambao wengi wanajiuliza maana ya maisha, wengi wanajiuliza kwa nini wanaishi. E Mungu, asante kwa kutukumbusha ya kwamba tunaishi kwa sababu una agenda na sisi. Yeyote yule ambaye aliingia hapa akiwa anajikataa, asante kwa kumkubali. Mpe neema ya kuondoka akiwa anajikubali Bwana, kwa kuwa umemkubali Bwana. Na yeyote ambaye amekuwa pamoja nasi kwenye mtandao, ambaye amekuwa na changamoto ya kukataliwa, ambaye amekuwa na sababu ya kujikataa, Yesu, mpe kujipenda tena katika jina la Yesu, maana unampenda. Na tunapokwenda kukutolea sadaka ya shukrani jioni hii, Mungu tunakusihi ukapate kuipokea, ukaikubali, ukabariki Bwana sadaka zetu Bwana, ukazikubali kwa pendo lako. Kwa unyenyekevu tunakuja kwako Bwana. Tunajua hatuna namna ambayo tunaweza tukaulipa wema wako, lakini Mungu tunakusihi tu utupokee jinsi tulivyo. Kila atakayekutolea kwa moyo wa kupenda Bwana, usiache kumbariki kutoka madhabahu hii. Na hata yoyote ambaye atatoa ikiwa ni kwa njia ya M-Pesa au kwa njia yoyote ile, Mungu kaendelee kumbariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanapoondoka kurudi majumbani kwao, wema na fadhili zako zikapate kwenda nao e Bwana. Kawape amani njiani, kawape amani nyumbani katika jina la Yesu. Yule aliyeingia hapa akiwa mgonjwa, mguse, mponye, muinue katika jina la Yesu. Na yule anayetutazama akiwa mgonjwa, na yule pia mwenye mgonjwa nyumbani kwake, mwenye mgonjwa hospitalini kwake, tunalituma neno lako likamponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu katulinde katika usiku huu wa giza, tupe kuiona kesho kwa neema yako, tukiwa na nguvu na afya, tuendelee kukutumikia e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya ibada ya morning glory, tunaomba kwa ajili ya ibada ya evening glory na siku nzima ya kesho e Bwana, ukaibariki kwa ajili yetu Mungu. Kaubariki mwezi huu mzima wa 8 kadri tunavyoendelea, na ubariki mwaka huu uende salama na uishe salama, tuone yale ambayo umekusudia tuyaone, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana akubarikie, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.